Ya kukaribisha watu wawili kwenye ibada. Gotea tu watu wawili, mwambie karibu sana kwenye madhabahu ya suluhisho, madhabahu ya Yesu Kristo.
Karibu sana kwenye madhabahu ya Suluhu, madhabahu ya Yesu Kristo.
Amen, amen. Mungu akubariki sana unapokaribisha watu wawili, watu watatu, nawe pia barikiwa sana.
God bless you. As you welcome 2, 3 people, you too be blessed.
Uende mbali, ushinde kila changamoto zote
Go far. Overcome every challenge
ambazo mwovu shetani ameinua kinyume na maisha yako.
that the enemy has rose against your life.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Basi ningependa kuchukua hii nafasi
Take this opportunity
ili kuweza kuwakaribisha nyinyi wote kwenye ukumbi huu, kwenye ibada hii.
to welcome all of you this auditorium on today's service.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Ikiwa wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza kuungana nasi katika haya madhabahu, hapa ndio Kanani, hapa ndio Jesus Teaching Ministry penye inapatikana,
You're a visitor for the first time joining us on this altar. This is Canaan. This is Jesus Teaching Ministry.
ndipo madhabahu ya JTM ambayo inapatikana.
This is where the altar of JTM is.
Kwa hivyo haujapotea, uko mahali panapo stahili.
You're not lost. You are in the right place.
Maana Biblia inasema njooni kwangu nyinyi wote
Bible say, come to me all ye that are weary and heavy laden, with heavy laden,
mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitaweza kuwapumzisha.
and I'm going to give you rest.
Nataka ujue leo, kila mzigo umekuja kama umebeba,
I want you to know today, every heavy burden that you're carrying,
hautaondoka na huo mzigo kwa jina la Yesu Kristo.
you're not going out with those burdens. In the name of Jesus.
Mungu anaenda kuondoa huo mzigo na wewe unaenda kuondoka ukiwa huru, tena huru kabisa kabisa.
God is going to remove that burden, and you're going to come out being free, and free indeed.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Na ningependa kuchukua hii nafasi pia kumshukuru baba yetu wa kiroho Apostle Peter Manyuru, na niko na tangazo lake ambalo amenipea
Take this opportunity to thank my spiritual father, to Peter Manyuru, and I have an announcement from him that he has given to me to announce,
ili nije nikutangazie
so that I can come and announce to you,
kwa ajili ya hii season ambayo tumeanza.
because of the season that we have started.
Tuko katika majuma 7
We are in 7 weeks.
na ni majuma ambayo ni za urejesho,
This is a season of restoration.
na hili ndio juma letu la kwanza,
And this is the first week.
na tayari hapa hivi kuna magazine
We have a magazine here
ambao baba yetu wa kiroho ameweza kutuandalia,
that our spiritual father has published for us.
na ameweza kutuandalia
He has prepared the magazine
ili kuweza kutupatia mwongozo
that he can give us the direction.
na mwelekeo
And the direction
wa hii season ya restoration.
of the season of restoration.
Hii magazine imebeba baraka zako,
This magazine carries your blessings.
imebeba urejesho wako.
It carries your restoration.
Kupitia kwa hii magazine watu watapona,
Through this magazine, people are going to be healed.
watu watabarikiwa, watu watainuliwa, watu wataenda mbali.
People are going to be blessed. People will be lifted. People will go far.
Kupitia kwa hii magazine maadui wa watu
Through this magazine, the enemies of the people
wataenda kushindwa kwa jina la Yesu Kristo.
are going to be defeated in Jesus' name.
Na inatupatia mwongozo
And it is giving us direction.
ambao ni mwongozo wa semina,
This is a direction of our seminar.
mwongozo wa semina ambao katika hii season
It's going to be a seminar. And in this season of restoration,
kwenye juma la mwisho
on the last week
la hii season kutakuwa na semina,
of this season, we're going to have a seminar.
na hii semina itakuwa ni kwa ajili ya baraka zetu.
And this seminar is because of our blessings.
Na tunapoangalia mahali hapa, tuko na ibada ya Tuesday,
We have the Tuesday service. It's
itakuwa ni ibada ya kung'ang'ana ama kupigana na roho zote za uoga.
going to be a service of overcoming the spirit of fear.
Na kwenye hiyo ibada kutakuwa na matunda
On that service, we're going to also to be having fruits that have been prepared.
ambao tumeandaliwa, na kila mmoja ambaye atakuwa kwa hiyo ibada atapokea tunda lake.
And everyone is going to be on that Tuesday service is going to receive his fruit.
Atapokea tunda lake.
He's going to receive his fruit.
Na ibada ya Wednesday
And the Wednesday service
itakuwa ni ibada ya kuweza kuelewa
It's going to be a service for you to understand
nguvu ya kutia wakfu,
the power of dedication.
na itakuwa pia ni ibada ya meza ya Bwana.
It's going to also be a Holy Communion service.
Kando na ibada ya meza ya Bwana,
Apart from Holy Communion service, it's
itakuwa ni ibada ya fedha za kimataifa.
going to be an international finances service.
Yaani amejiandaa.
He has prepared himself.
Itakuwa ni ibada ya kujiunganisha katika madhabahu na fedha za kimataifa.
It's going to be a service that you are connected on the altar with the currencies, international currencies.
Na ibada ya Thursday
And on the Thursday service, it's going to be a deliverance service.
itakuwa ni ibada ya ukombozi, na pamoja na ibada ya ukombozi
Also, apart from the deliverance service, you're going to be that feet washing service.
kutakuwa na kuosha miguu za watu. Na kila mmoja ambaye atakuja kwenye ibada ataondoka kama ameoshwa miguu na ameweza kubarikiwa.
Everyone who's going to come to that service, come out after his feet has been washed. He has been blessed.
Na ibada ya Friday, sema Friday, itakuwa ni ibada kubwa,
And the Friday service, Friday, going to be a mega Friday service.
ibada kubwa, na itakuwa ni ibada ya ubatizo.
A mega service.
Tutakuwa na ubatizo mchana,
Going to be a baptism service at the daytime.
na jioni yake tutakuwa na ibada kubwa ya impartation
And on that night, we're going to have a mega service of impartation
pamoja na Holy Communion.
and also Holy Communion.
Na siku ya Jumapili, mtu aseme Jumapili itakuwa ni siku ya kupigana na maadui
And on Sunday, Jumapili, going to be a day that we're going to wrestle with the enemy
pamoja na kuinua madhabahu.
and also raising altars.
Itakuwa ni ibada kubwa,
It's going to be a mega Sunday service. It's going to be a powerful, unique service.
ibada ya kipekee. Na kwenye hiyo ibada tutachoma makaratasi zote.
And on that Sunday service, to burn all the papers.
Yaani kama kuna shida ambayo umebeba,
If there's a problem that you are carrying, look for a paper.
tafuta karatasi, anza kuandika.
Begin to write down.
Ukisahau, ukiamka kesho utakuwa umekumbuka, unaandika.
Forgetting, wake up tomorrow, you're going to remember. You write again.
Ukisahau, ukiamka kesho kutwa unaandika.
When you forget, wake up at the next day, you continue writing.
Anza kujiandaa.
Begin to prepare.
Hiyo siku itakuwa ni siku ya kuchoma makaratasi.
On that Sunday, the day that you're going to be burning papers, all our problems on that Sunday are going to be destroyed in the name of Jesus.
Shida zote hiyo siku zitachomeka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna ile ushuhuda ambao tuliona mahali hapa.
Is that testimony that we saw here?
Yule dada ambaye alisema ya kwamba baada ya kuja kanisani alikuwa na mtoto wake ambaye amekataa shule,
Lady that said, after coming to church, she had a child that had rejected to go to school.
ambaye familia hakuna kazi.
In the family, there was no job.
Akakuja akaandika.
The lady came and wrote.
Hiyo siku aliandika,
That night that she wrote on the paper,
hiyo siku ndio kazi ilifunguliwa.
that night is when the job was being released.
Hiyo siku ndio mtoto alikubali kwenda shule.
That is when the child accepted to go back to school.
Shida zako hiyo siku, hakuna shida ambayo itabakia kwa jina la Yesu.
All your problems on Sunday. No problem that will remain in Jesus' name. You're going to be blessed.
Utabarikiwa mpaka maadui watashangaa.
The enemies will be surprised.
Mtu aseme amen.
Amen.
Na pia nyuma yake
And also on the back side of the magazine, we have the prayer points.
tuko na prayer point. Pia utaandika mahali hapo
You're also going to write your prayer points.
ile kitu ambacho ungependa Mungu akutendee
That thing that you want God to do for you
kwa hii season ya restoration.
in this season of restoration.
Kwa hivyo kama hauna hii magazine,
So if you don't have this magazine,
utachukua yako pale customer care.
we're going to take yours at the customer care.
Baada ya ibada utaenda pale customer care na utapata yako.
After the service, go to the customer care. Get your magazine.
Jiandae nayo.
Prepare yourself with your magazine.
Na kuambia hii manto imebeba baraka zako zote.
I'm telling you, this mantle carrying all your blessing,
Popote umeshindwa kuenda, itakupeleka kwa jina la Yesu.
wherever you have been defeated to go, the mantle will take you in Jesus' name.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuingie katika ibada.
I want us to go straight to the Word of God.
Twende katika ibada.
Let us go into the service.
Kwenye Exodus chapter 3 verse 15, Biblia inasema Mungu aliambia Musa,
And God told Moses in Exodus 3,
unapoenda mbele ya watu kwenye wana wa Israeli,
when you go before the people, with the children of Israel,
watakapokuuliza umekuja kwa njia gani, umekuja kwa sababu gani, nani ambaye amekutuma?
when they're going to ask you, which way have you come? What's the reason that you're coming to us? Who has sent you to us?
Akamwambia utawaambia
God told him, you're going to tell them
Nimetumwa na Mungu wa Abraham.
I've been sent by the God of Abraham.
Nimetumwa na Mungu wa Yakobo.
I've been sent by the God of Jacob.
Mtu aseme amen.
Amen.
Siku ya leo ninapokuja mbele zako,
Today, as I come before you,
sijakuja peke yangu.
I've not come alone.
Nimetumwa na Mungu wa baba yangu wa kiroho, Apostle Peter Manyuru.
I've been sent by God of my spiritual father, Mtume Peter Manyuru.
Vile Mungu alituma Musa kuokoa Waisraeli,
The way God sent Moses to deliver the children of Israel,
nami siku ya leo nimetumwa na Mungu kupitia mtumishi wake Apostle Peter Manyuru nije nikuokoe kila matatizo ambao unapitia siku ya leo.
and I today have been sent by God through his servant, Mtume Peter Manyuru, to come to save you. Every predicament that you are going through today,
Ameniambia nikwambie kwamba hiyo matatizo leo hautaiona tena kwa jina la Yesu.
told me to tell you, those challenges, you're not going to see them again in Jesus' name.
Inaenda kufika mwisho kwa jina la Yesu.
They're going to come to an end in Jesus' name.
Mwisho wa ibada ya siku ya leo, kuna watu wanaondoka na shangwe na vigelegele.
After the end of the service, the people that are coming out, there are a lot of celebration and joy.
Umekuja kama unalia, kilio inafika mwisho.
You have come when you are crying, the crying is coming to a stop.
Umekuja na madeni, madeni inafika mwisho.
You came with indebtedness, indebtedness are coming to a stop.
Umekuja na magonjwa, magonjwa inafika mwisho.
Came with sicknesses, sicknesses are coming to a stop.
Umekuja kama maadui wamekuzingira kona zote, kwa biashara, kwa kazi, kwa ndoa, kwa familia.
You came as an enemy, they've surrounded you everywhere, all the corners, in the business, in a job, even in the marriage, even in the family.
Unapoondoka hapa leo, unaondoka ukiwa loaded.
You're coming out tonight, coming out loaded.
Hakuna adui ama mchawi ama mganga ama devil worshiper ambaye atasimama mbele yako siku ya leo.
No enemy, not even a witch, not even a sorcerer or a devil worship that will stand ahead of you tonight.
Mungu anaenda kukupigania, anaenda kukutetea.
God is going to fight for you. He is going to defend you.
Kama unaamini sema amen.
You believe, say amen.
Na kwa sababu ya hiyo ameniambia nije nikwambie kwamba
Because of that, God has told me to come and tell you,
your days of struggle is over.
siku zako za kung'ang'ana.